Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma la Nandy pamoja na BILLNASS. Fahyma, Nandy pamoja na BILLNASS. Kama nilivyo toka kukwambia kwamba leo ni siku ya kumbukumbu ya ndoa, ambapo leo Nandy na BILLNASS wanakamilisha miaka miwili kwenye ndoa yao. Walifunga ndoa tarehe kama ya leo tarehe 16 Julai mwaka 2022, ambako Nandy amekuja na kuposti picha akiwa na mume wake na kuandika tu kwamba mume wangu, miaka miwili ya ndoa imekuwa fundisho kubwa sana kwangu, kujua upendo ni kitu muhimu sana. Uwepo wako umerahisisha sana maisha yangu na ya kipenzi chako Naya. Jua tu kwamba tunakupenda sana. Nachokuomba, najua wanaume ameumbiwa kupepesa macho, japo sio mwanaume wangu wewe. Popote uendapo, chochote ufanyacho, jua tu kwamba kuna watu ambao wanakupenda na kukuhitaji sana. Ukiyashinda majaribu nowadays ni rahisi, sababu kila kitu kishapitwa na wakati, na wakati wenyewe ndo sasa kuonesha mfano na kuwa mifano bora kwa watu wenye mapenzi ya kweli, kuwa vijana wakiamua inawezekana. Vijana wakiamua inawezekana. Mungu wangu atulinde, nitimize ahadi ya watoto wako 10 niliyokuahidi. Nakupenda sana PY. Happy anniversary my love, BILLNASS. Sasa baada ya kuwa ameandika hivi, Fahyma Rayvanny akaja hapa akatia comment yake, kwa sababu Fahyma na Nandy ni marafiki, au sio? Kwa hiyo akaweka hapa comment yake na kusema kwamba hongera sana, Mungu azidi kuwavusha. Hongera sana, Mungu azidi kuwavusha. Sasa watu wakaanza kumshambulia Fahyma kwamba yeye bwana mbona haolewi? Yeye bwana mbona anakubali tu kutumiwa alafu anabaki tu kupongeza wenzake? Yeye why haolewi? Ambako huyu hapa amekuja na kumwambia kwamba Fahyma, I love you, kwa sababu kwamba nakuomba pia dada yangu, na kuombea pia dada yangu na wewe uolewe Fahyma. Yeye akaja akasema bado wewe tu mrembo, sijui unasubiri nini? Huyu akaja akasema pia kwamba Mungu akusaidie na wewe wife material Mungu akusaidie na wewe, maana pia wewe ni wife material kabisa. Mwingine akaja akasema huyo anasubiri mama Kizimkazi aondoke madarakani wafunge ndoa. Mwingine akaja akasema Mungu atusaidie na wewe wife material. Wanamwambia hapa Fahyma. Haya, huyu akaja akasema na wewe kama mgumba, kwamba na wewe kama mgu asawa kwamba na wewe kama mgunda pale Simba. Wakishindwana na walio wahitaji, kwamba wakishindwana na walio wahitaji ndo anafatwa warudiane. Huyu akaja akasema kwamba vipi na wewe, maana toka mtoe ahadi mwaka mwingine huu unapinduka mwezi wa 7, lakini hata mfungi ndoa, wanamwambia Fahyma. Huyu akaja akasema pia kwamba anadangiwa kwanza atolewa baadaye, kwa sababu kwamba mimi kwako sibanduki. Anasema hata wakupe maneno machafu ila wambea wajue tu harusi tunayo na tunatamba nayo, halafu ufike uzeeni lazima harusi lazima harusi utafanza. Sijui ana maana gani wewe, lakini labda kwa kwamba utafunga mwaya. Yakaja akasema Fahyma, mama Vanny Boy, afanyeni na nyie bwana, amebakisha nini kwani? Mungu afanyie wepesi. Yakaja akasema Fahyma uolewe na wewe sasa, sio pongezi tu kwa wenzako, mwaka wa 10 huu unapita. Yakaja akasema pia kwamba kuwapongeza tu wenzako, wewe kuolewa. Yakaja akasema kwamba kazi kusifia tu wenzako Fahyma, wewe kufunga ndoa yako. Kwa sababu kwamba nasubiri kwa hamu kweli kweli sherehe yako Fahyma. Mungu akujalie katika kila hatua. Rayvanny, we are waiting. Yakaja akasema Fahyma tunasubiria na wewe uolewe tuwe tunakusifia pia. Yakaja akasema kwamba Fahyma king'ang'anizi wimbo mmoja. Yakaja akasema pia kwamba dini pia yaonekana ndio kizuizi jamani kati ya Fahyma na Rayvanny Vanny Boy. Yakaja akasema kwamba Abigail Chams akaja akasema happy anniversary sister. Yakaja akasema kwamba leo tunaamshwa na matukio ya mahusiano. Nimekimbia kule kwa Paula huku nakutana na hii. Yakaja akasema yani mpaka tuhame Insta. Yakaja akasema pia kwamba haya muje mjifunze jinsi ya kutumia maji ya karafuu na mdalasini kuondoa na kuyaandaa. Okay. Yakaja akasema pia kwamba I wish mke wangu anipende kama wewe, walai ningetajirika.
Huyu akaja akasema pia kwamba unachotoa ndicho unacholipwa. Huyu akaja akasema pia kwamba so unamaanisha kwamba maskini hastahili upendo kisa hatoi. Huyu akaja akasema je, wewe pia unampenda mke wako? Huyu akaja akasema pia kwamba oa ukiwa umefanikiwa ndo utajua maana ya kupendwa. Eti oa ukiwa umefanikiwa ndo utajua maana ya kupendwa. Yakaja akasema pia kwamba mbona kama wewe ndo mke wake. Kwa sababu kwamba huyo mume wake nani huyo? Yakaja akasema pia kwamba sana tu, that is why naona gere BILLNASS kupendwa hivi. Kwa sababu kwamba hapana Nandy, watoto 10 hautoweza, naomba tusaidizane, mimi nimzalie watatu, wewe umzalie 7. Yakaja akasema huku Paula huku Nandy, the pressure is getting way, is getting worse. Yeah, how is getting worse. Akasema pia kwamba pressure increase, pressure decrease. Yakaja akasema jamani, cha kufia kila mtu si ana enjoy na wakwake. Akasema pia kwamba kuna muda watu wanapendana sana jamani. Yakaja akasema halafu kuna muda watu wanafanyaje? Yakaja akasema kwamba heri ninyi bwana. Yakaja akasema pia kwamba mashallah. Yakasema kwamba Jehovah happy anniversary guys, God is good. Akasema kwamba soon na mimi nitapata super tall wangu. Akasema kwamba happy anniversary sister. Akasema kwamba my bride. Akasema kwamba nawapenda sana nyie watu, happy anniversary nice couple. Mwingine pia akaja akasema nawapenda mpaka nawapenda tena. Mahuku leo mnaposti sana tu mahusiano woi, wengine duniani tulikuja kusindikiza wenzetu tu. Kwa sababu kwamba nimelia sana baada ya kugundua mtoto mzuri kama wewe huna furaha kisa mapenzi. Yakaja akasema hebu nyamaza huko. Huyu akaja akasema pia kwamba tena huku tunapiga miruzi na ngoma tunacheza. Kwa sababu kwamba nikupe tu taarifa napendwa, halafu usikalili kila mtu anachokomenti ni uhalisia wake.
Puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.